Katika huo mwaka ni siku hii ya leo ambayo ni musabaka kati ya fusul, musabaka kuhusu upande wa chakula hiki ambacho tunakiona leo. Umeelewana namna gani ya kupikwa na namna gani kilipikwa, kiliiva vipi na mpaka kikafika hapa leo madrasa. Umeelewana? Na haya yote tunayatoa kutoka katika Qur'an tukufu. Sawa? Pamoja na kwamba sisi tunaona kwamba mambo mengi sana yameletwa na wazungu, la bali wazungu ndio wameyatoa kutoka kwenye Qur'an tukufu, kisha wakaja wakayabadilisha kizungu. Understand? Sawa. Kwa hivyo kila kitu tunachokiona katika ulimwengu huu kimetoka katika kitabu cha Allah Jalla Jalalu. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kitu chochote tulichokiata katika kitabu chetu. Sawa. Ndiposa leo tukawaagiza kuanzia jana na message ambazo tumetumwa katika magrupu ya kuwa muwahimize wazazi wenu ili kuwatengezea chakula ambacho kinanasibiana na nyinyi wenyewe. Sio siku zote wewe wala wali utuletee mabuyu, siku zote wewe unakula bokoboko ulete sunflower. La, kile chakula ambacho kama mfano zakatul fitri, umeelewa? Zakatul fitri huwezi kwamba mimi siku zote nala wali, ikifika siku ya Idi ile ukaenda ukatafuta unga wa mabuyu ukatoa zakatul fitri. Hakuna, Mwenyezi Mungu hatokubali zaka zako. Umeelewana? Kwa sababu si chakula munasib ambacho kwamba wewe unafanya nini, unakitumia. Umeelewana? Kwa hivyo madhumuni na lengo la kuitisha musabaka kama huu ni kwamba watu wanataka kula, la kwamba walimu wana njaa wataka na wao wapate chakula, la zote hawali hapa walimu, umeelewa? Ila mmoja ana kwake na watu wakitoka wanakwenda nyumbani wanakwenda kula. Lakini lengo la kuitisha vyakula kama hizi ni kuzingatia na kuangalia kudra zake Mola, siketi ukala tu. Sawa, pale tunapofundishwa katika tafsiri na kitu tutakapokukiona live, basi ile imani na yakini inazidi. Aya nyingi katika Qur'an, Mungu mwisho anasema inna fi dhalika la ayatin liulil albab. Aya hizi, aya zote tunazozisoma basi ni mazingatio kwa wale wenye akili. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha, je, hawaizingatii hii Qur'an ama wale ambao hawaizingatii katika nyoyo zao kuna kufuli? Mungu anawauliza. Ina maana yataka kusomwa na vile vile yataka yazingatiwe. Sasa miongoni mwa kuzingatia ni mambo kama haya. Pale unapokaa na chakula ukala wewe, ukumbuke Mungu asema nini kuhusu hiki chakula. Mwenyezi Mungu asemaje kuhusu chakula? Je, hawatizami wanadamu kuhusu chakula chao, ila taami, kuhusu hiki chakula? Kutizama huku alikokusudia Mungu kwa macho, la kufikiria na kuzingatia uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kabla hakijawa hiki chakula kilikuwa nini? Kifaya gani kilichotumika mpaka kikaitwa chakula? Kitu gani ambacho kilitumika hapa katika vyakula vyote hizi tunazoziona leo hapa katika meza? Kuna kitu kimoja ambacho ni lazima kimetumika mpaka hiki leo kikaitwa chakula. Nani anaweza kuniambia ni kifaya gani? Kitu gani ambacho kwamba lazima hapa kimetumika mpaka leo mamako akaweza kutoa hotpot kutoka nyumbani akaileta hapa ikiwa ni chakula cha mwanawe, lakini kitu hiko lazima ametumia, hakuna mtu ambaye hakutumia hapa. Ni kitu gani? Nasim. Very good. Nini? Maji. Waja'alna min alma kulla shay'in hayy.
Mwenyezi Mungu asema tukajalia kutokana na uhai wa kila kitu nini? Maji. Sawa? Mwenyezi Mungu atuuliza tena katika Qur'an, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, munaona yale maji ambayo kwamba nyinyi mnakunwa? Mwayaona? Kuyaona kwenyewe si kuyaona kwa macho, kuyafikiria na kuyazingatia. Sawa? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, nyinyi ndio mliowateremsha maji haya kutoka mbinguni ama sisi tuliwateremsha? Aliwateremsha nani? Ni Mwenyezi Mungu. Akayaleta, tukayapata, tukayatukua maji yale, tukatanganya na hivi vyakula ambazo leo tumekatia sufuriani, ukakoroga, kukafanywa ya kufanya mpaka kikawa chakula, asili yake maji. Na lao mwenyewe yuamua akayaondosha maji yake yote. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in, mwaonaje lao Mwenyezi Mungu ataondosha maji yake yote, kuwe hakuna tone la maji? Kuna mola gani mwingine ambaye atatoka aje awaletee maji? Yuko? Hakuna. Nakwenda kununua maharagwe dukani, yakange kama bisi, utayakanga? Kuna maji. Kwenda kununua mchele wa pishori namba 1, kuna maji. Utakoroga na chumvi tu kama bisi? Hakuna. Umeelewana wewe? Kwa hivyo ni juu yetu sisi turegeshe shukurani za dhati kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpaka kuitwa chakula asili yake ilianza na nini? Maji. Baada ya maji ikafuatia nini? Moto. Sawa? Mauonaje moto allati turuna, ambao kwamba nyinyi mnautumia? Allah anatuuliza, a antum anshatum shajarataha, nyinyi ndio mulaanzisha mti wake huo moto, am nahnu almunshiun, ama sisi? Jawabu nani? Ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewana? Kisha akatujibia akisema nahnu ja'alnaha tadhkira wa mataan lilmuqin, sisi tumeujalia huo moto tadhkira, mambo mawili. Kwanza ni ukumbusho wa moto wa kesho akhera. Pale unapoangukiwa tu na kiibiti wewe mti mmoja ukakuchoma ukasikia utungu mpaka ukataka kuvua nguo zote kwa sababu ya uchungu wa moto, unakukumbusha kesho jahannam itakuwa kali sampuli gani. Na huo moto wa wapi? Moto wa duniani. Tadhkira, kitu cha kwanza moto wa hapa duniani ni ukumbusho. Wa pili, mataan lilmuqwini, ni starehe kwa wenye kuutumia, ni starehe kwa wenye kuutumia. Wewe leo ukaingia kwenye gari kutoka steji ya Mombasa pale, unaelekea zako Mombasa, ukapata na mahala pazuri katika dirisha, pengine na dereva akakufungulia na rekodi nzuri uipendayo, umeelewana? Usihisi kamwe kama leo uko ndani ya safari. Patwa na usingizi, kishtuka, ambia hateremka Mombasa. Uko kwenye raha, lakini raha ile inatokana na nini? Raha ile inatokana na nini? Fatma billah, moto. Ile gari inaendeshwa na nini? Moto mtupu. Naelewa? Mpaka kwa kufikisha Mombasa. Mataan lilmuqwin, ni starehe kwa wenye kuutumia. Na starehe ya pili ni hii. Letwa zege hapa, letwa podini, letwa nini, umeketi kwenye meza waona raha, lakini raha ile inatokana na nini? Moto. Kaona raha ukavua na shati. Sawa? Leo chakula hiki hii cha kuvuliwa shati, hiki si chakuliwa kwa kanzu. Umeelewana? Kwa vile ile raha ilivyokuingia na nini, lakini asili yake ni moto. Basi Mungu asema usikae ukala tu, fikiria, mufikirie hiki chakula kilitoka wapi. Anna sababna almaa, sisi ndio tumemimina maji kutoka mbinguni ambayo ni mvua, sabba, tukayamimina katika ardhi. Baada dhalika thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi. Mimi na kijani, kijani kidogo kile, nani mwenye nguvu? Mimi na kijani ile kinyasi kile, nani mwenye nguvu? Si ni mimi. Mimi naweza nikakitukua kile kijani kwa kidole kimoja nikakivuta nikakikata, au sio?
Kwa hivyo mimi nina nguvu zaidi, sio? Lakini mimi mwenye nguvu nikatukuliwa nikazikwa ndani ya ardhi, na kijani nacho kikatukuliwa kikapandwa ndani ya ardhi. Nani atakayetoka na nani atakayebakia? Kijani kitatoka, yule ambaye hana nguvu kitafanyaje? Baada ya siku 3 kitapasua ardhi kitoke. Lakini mimi mwenye nguvu zote nitabakia hapo hapo, hata nikamiminwa mabakuli ya maji pale ndani, umeelewa? Ili ngaa nitoke, haya huyo ashaanza kutoka kidole kile shaje. Ushaona binadamu sampuli kama hiyo? Hakuna. Kwa nini huyu dhaifu akatoka, yule mwenye nguvu asitoke? Kwa sababu kile dhaifu kinachotoka si yeye, anayemtoa nani? Ni Mungu. Thumma shakakna al-ardha, kisha sisi ndio tulioipasua ardhi, si jani. Mungu ndo akaipasua ile ardhi, kisha kile kijani kikaanza kufanyaje? Kutoka, na baada ya muda ukapata chakula, tomato, viazi hizi tulizoziona hapa, michele na nini na kadhalika. Thumma shakakna al-ardha shaqa faambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nahlan wa hadaika wa fakihatan kathira wa abban, sawa, mataan lakum. Pili, tumeelewana sawa sana. Kwa hivyo haya yote tulioitisha hapa leo ni mambo ambayo yako katika Qurani yenu tukufu, wala si mambo ya kike haya, kwamba hapa tumeitisha haya musabaka huwa leo au mambo ya kupikapika, mambo ya kike. Amfahamishe mzazi nyumbani aelewe kwamba mume yuwapika na mke pia vile vile anafanya nini? Leo mke yuko alhamdulillah, kesho ameondoka, taketi ule hoteli mpaka uanguke. Itakuja siku wewe mwenyewe uingie jikoni ufanyeje? Utapika vipi na hujui? Unaelewa sana? Kwa hivyo haya ni ya mume na nani? Pale mke anapopika hula mke peke yake, watakaa pamoja yeye na mumewe katika meza na wale, ina maana kwamba ni jambo lao lote wawili wanashirikiana. Na tutakapokuitisha hii huwa ni muhimu kwa wanafunzi wote, sio wengine ambao muhimu na wengine ambao si muhimu. Kwa hivyo tunawashukuru wote wale ambao kwamba walilitilia akilini jambo kama hili na wakatekeleza amri za walimu zao kuja kuleta chakula kama hiki leo, sawa. Na chakula kama hiki baada ya kuulizwa wale waliohusika, ilikuwa vipi, ikawa hivi, ikafanyaje, nikafanyaje, kisha baada ya kujua ni nani ambaye kwamba alistahiki ushindi katika musabaka kama huu, basi chakula chenyewe hakuna mtu atakayekitia mkono, bali atakula mwenyewe. Hizi video zinazotukuliwa ni yakini ya kuonyeshwa wazazi wenu kwamba kile chakula kilichotolewa ni hivi na kimeenda kisampuli hii, sawa. Hazikuwekwa ofisini walimu wakaketi wakavua na makanzu wakala. Sawa, hii inapigwa ili zifike nyumbani na wao wapate kufanyaje? Kumbe kweli haya tuliotishwa, kumbe sawa, kumbe ile zege ilikuwa ni hivi, nikameeleana, haikuliwa na Ustadh Muhammad, tumefahamiana. Kwa hivyo haya yote binadamu siku zote anapenda kuona ile ilmu yaqin, ndio wakati moyo wake unapotulia. Nabii Allah, nikimalizia, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ama sio? Na alikuwa akiitwa Kalimullah. Yeye alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu direct kama mimi ninapozungumza na nyinyi, lakini alimwambia Mwenyezi Mungu, kaifa tuhyi almauta, wewe unahuisha vipi mauti? Mtu anapokufa kisha ukamregesha tena akawa mzima, unafanya vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam tumin, huniamini Musa? Alimwambiaje? Na kuamini, walakin liyatma'inna qalbi, na kuamini lakini nataka moyo wangu ufanyeje? Uzidi kutulia nitakapokuona. Na akamfundisha akamwambia, basi tukua ndege wanne, wakatekate, wavurunye, wablendi kama mfano wa uji, kisha uwatanganye tanganye, uweke katika majabali haya manne, kisha uwaite. Na akafanya na akaita kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kila kiungo kikarudi mahala pake, akajua kwamba anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Kwa hivyo haya yote tunayafanya, kisha kuna na ithbati ambayo kwamba inatukuliwa na ustadhi hapa, zitafika nyumbani Mzazi ataona kila kitu, ajue kwamba kimeenda sawa. Sawa. Hakuna mtoto ambaye kwamba amedhulumiwa, chakula chake kikaliwa, chakula chake kafaona, kunaandikwa na majina. Kila kibakuli kinachoingia kinaandikwa na nini? Majina. Hiki cha Humera anaandikwa Humera, hiki cha nani kinaandikwa kadhaa, hiki cha fulani kina sawa. Kwa hivyo tutulie, tuwasubiri wale majaji waje ili tupate kuendelea kabla ya saa 6:15 tuwe tumemaliza shughuli kama hii. Naam. Haya. Ya maiti eh? Haya, kabla hatujamaliza, kabla hatujakaa esha wazee, tutieni dua. Kuna mara uskut. Kuna watu ambao tayari leo wamekwenda katika Darul Haki, na sisi tuko njiani. Mwenyezi Mungu awapeleke mahala pema penye wema, na sisi pia siku ya kuondoka tuondoke na kalima nzuri ya tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasuluh. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana lima nurid. Allahumma sahhil lana lima nurid. Allahumma sahhil lana lima nurid. Wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibana wa dhukirana wa unthana. Allahumma min ahyaytahu minna fa ahya ala al-islam was sunnah, wa man tawaffatuhu wa tawaffahu ala al-iman. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'af anhum wa akrim nuzlahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhum daran khayran min darihim wa jiwaran khayran min jiwarihim wa zawjan khayran min zawjihim wa adkhilhum al-janna wa a'udhum min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nar wa afsah lahum fi qabrihim wa wasi' lahum fihim. Allahumma ighfir mautana, Allahumma ighfir mautana, Allahumma ighfir mautana wa mauta jami'i al-muslimin ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana fi majlisina dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala mayitan illa rahimta, wala dhalan illa hadaita, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ha? Fanya nini? Asia Anwar, Asia Anwar hiyo. Na hii ya Asia Anwar, Asia Anwar. Ratu Abdul Hakim.
Shema Hussein. Roshana Taisir.
Salma wanakwambia uwe
Yakini.
Nani atakuja kuelezea katika kile chakula kimeletwa? Nani atakuja aelezee kimepikwa hivi, kimepikwa hivi, kimepikwa hivi? Yule ambaye ajua. Ai, vingi tumalize sasa. Fatma Muhammad, jalia time. Waweza kueleza Fatma? Aya, tuelezee chakula chako kimepikika hii. Penda wapi wewe? Na mwingine nani atakuja atuelezee? Hasa wewe ueleze. Pika mwenyewe mpaka uchelewe kuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nataka kuzungumza lakini hataki kushika spika.
Leo nimekuja kuonesha jinsi ya kupika custard. Custard yenyewe ni hii hapa. Kwa hivyo jiko lako tayari utakuwa ushaliasha. Unaanza kuchukua sufuria lako safi, ulioshe vizuri, tie maji kiasi, usilibandike kwenye jiko, uliache pale, uliweke pale pasafi. Alafu sasa uchukue unga wa kikombe cha chai kimoja, uchukue unga wa custard utie kikombe kimoja, utie kwenye sufuria, ubandike kwenye jiko. Alafu uchukue sukari utie pale kwenye sufuria, uanze kukoroga. Ukoroge, usiache kukoroga. Ukiacha kukoroga itashika chini, na mimi sitaki ishike chini, iwe vizuri. Utakoroga, utaendelea kukoroga. Ukiona sasa imeanza kuwa nzito, utachukua pakiti ya maziwa utaitia kwenye hiyo custard. Utaendelea kukoroga vizuri, koroge, uiache kidogo ishike shike kidogo, alafu uipoe, uchukue vibakuli vyako utie. Asante.
Na hiyo custard yaliwa wakati gani? Chakula cha kuliwa wakati gani?
Baada ushamaliza hii, ushamaliza kutia kwenye vibakuli, kama unataka kuiweka utakuna baadaye, utaiweka frijini ishike vizuri. Na kama saa ingine pia unataka kuongeza loz ama zabibu pia unaweza uiweka frijini. Baada ya hapo sasa, kama umejisikia kunywa utachukua kijiko ama utakunywa hivi hivi, lakini mimi nimependelea sana kijiko. Uchukue unywe nayo kabisa. Asante.
Mumeona? Mumemuona Fatma Muhammad, Hadija Muhammad alivyoeleza, mashallah mashallah, ameeleza kwa vizuri. Madrasa yetu yafundisha mpaka watoto kupika. Kwa hiyo si mteto tumefanya leo. Akiwa leo ni Hadija, kesho ni mwingine na mwingine. Na wazazi wetu twawaomba mtu support katika kusaidia jambo hili la upishi, kwa sababu msichana au mvulana au mtoto yoyote kupika kwake imewajibika, hata mtoto wa kiume. Ametueleza japo hata kama kuna kasoro kasoro fulani twaomba msamehe kwa sababu ni mtoto, na twaendelea kwa twaomba wazazi wetu mutu support katika hili jambo la kuwafundisha wasichana wetu kupika. Sasa twamleta mwingine atuoneshe. Asia, atuoneshe chakula chako umepikaje, na wazazi wetu muone kwamba watoto wetu bado hawajaninio. Leo ikiwa umepikia, kesho atapika mwenyewe ndo atuletee madrasa insha Allah. Ni jilibabu la huyo hapo ni Asia Anwar, atuoneshe alivyopika chakula chake pambe. Ukiona tu mwenyewe ataka ule, lakini hatuna ruhusa kula, atakula wenyewe watoto, sisi tuwaangalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimechukua viazi nikakata kama chips za kawaida, nikaosha, nikapika chips kama za kawaida. Alafu sufuria, nikachukua sufuria, mafuta kidogo, kitunguu nikakoroga na tomato Tomato sauce, yani kitunguu nikatia nikakoroga, afu kitunguu saumu na pilipili mbichi nikaponda, nikaeka, nikakoroga na masala, afu nikachukua chips nikatia hivyo yani, nikakoroga na nikaeka, nikachemsha mayai, nikapika, nikapika hivyo.
Hapo amemaliza, atuoneshe na hiyo ninio yake alifanyaje. Nisianguke Ustaz Muhammad eh?
Maziwa nikatia kwa blender na harufu na sukari na custard kijiko 2 nikasaga milkshake na hii chips masala.
Ni chakula cha saa ngapi? Naweza kutumia mchana, asubuhi ama dina.
Time yako lunch, dinner. Shukran.
Haya, shukran. Asia ndo aliopika mwenyewe hizo, hazijaletwa na mzazi wake. Amechelewa kuja madrasa leo kwa sababu atupikia.
Atuambie test yake.
Sasa mimi naonja hilwa.
Si tumeambiwa tusile, mtakula nyinyi wenyewe. Haya, mimi nala kwa sababu nimekaribishwa na mwanafunzi wangu nile, lakini hizi wengine wamesema tuwape wenyewe watoto wale, na tutawapa inshallah. Tutaonda bismillah. Inshallah na yeye awe ni mjuzi katika masomo kama alivyokuwa mjuzi wa hii chakula, hichi chakula, lakini mpaka uwe waweza masala unawasha kama ni
Ustadh, waionaje?
Mumtaz maa sharaf. Hii mumtaz maa sharaf, alhamdulillah. Si mumtaz vitu yake. Mashaallah.
Haya, si nimeona Umera atakueleza wewe chakula chako ama?
Umera atakuja baada ya Jamila.
Haya, njoo eleza. Haya, Jamila, lete chakula cha Jamila tumuoneshe kwa wapi hiyo huko. Jamila sasa sijue, hajaniambia amepika mwenyewe ama amepika na mamake, hajanieleza. Asia ameniambia. Simu hazionyeshi hizi. Jamila shika.
Assalamu alaikum. Mi leo nitaonyesha vipi utapika zege. Most of the time mara nyingi wasausa kwenye maduka, lakini sasa nitawafundisha vipi utapika nyumbani. Si lazima niende dukani kununua. Sawa? Karibuni. Mwanzo utachukua viazi, kama mimi napenda yani kuchukua 8 hapo 6. Tutachukua, tutaziosha vizuri, kisha tutazi peel off zile magamba yake. Tutazikata into slices, kisha tutaweka moto kwenye tutachukua frying pan, tutatia oil hapo, si nyingi hivyo sana. Kisha tutachukua chips zetu kando, tutazitia kwenye beseni, tutatia chumvi, kisha tutachukua chips zetu tutazitia kwenye mafuta yetu. Katika mafuta usiweke, wafaa uweke heat ambayo iko sawa nyingi. Ukiweka heat ndogo itakula mafuta sana, itakula mafuta, itakuwa maji maji. Mimi sipendi, napenda ikiwa kavu kavu. After hapo tutazitoa chips zetu, tutachukua frying pan yetu, tutatia mafuta kidogo, kisha tutachukua mayai yetu tuta crack, tutatia, mimi napenda kutia pilipili manga na chumvi peke yake. Tutastir vizuri, kisha tutatia kwenye ile chips moso tutaziweka, kisha tutatia mayai juu. After hapo tutaita mayai yale yaive kidogo on the side, kisha tutazitoa, tutaweka hivi the other side ili yote iive. After hapo utaiweka, utaiserve, utaigarnish. Garnish ni kuweka like tomatoes vile onions. Shukran. Huh? Ustaz. Mtamu mashallah.
Hiyo sasa umepika wewe ama pike mamako?
Yapika mimi.
Lakini wewe waweza kupika. Haya, kesho utatupikia mwenyewe kisha ndio uje. Haya.
Umera.
Umera.
Umera, please.
Hii chakula kimeletwa na Humeira Omar. Chakula chake ni hichi. Tuelezee ulipopika.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Okay, so today I made the donuts. Today I made donuts, and the recipe is 1.5 cup of sugar mixed with 1.5 cup of butter. You mix it together until the sugar melts into the butter. Then you take 2 cups of flour. You put it into the mixture a bit, like you put it, then you mix it, then you put it again. After that, you put like a type of substance to make it sweet, and then it's ready to be baked. You put it in the tray, put it in the oven, and it's done. Shukran. Good.
Kwa hivyo hicho chakula mpika mwenyewe ama mamako?
Together.
Together, mpika together eh? Haya, mpika together. Eh? Huyu amepika na mamake, siku nyingine tutamuita hapa madrasa.
Ametueleza kambi, sio?
Tambi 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 tambi. Haya, tuelezee. Ah, bebe, hii nini lako nzito. Fanya hivi. Alafu shika hili, kisha hii nitakufunga maana bakuli lako nzito. Wewe ndio ulileta kihalali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Sasa wachemsha maji, alafu wacha kwa dakika 5, alafu wazimiza tambi zako, alafu waziacha kama kwa dakika 10 ama 5, wazitoa, wazitia, waziosha, alafu wazichuja, alafu wazitia tena kwenye moto, usitie na iliki na sukari, alafu basi.
Hata kuja ile swali yake ni hili. Hili basi nitaenda nalo vipi? Ummul Khair Khalfan. Kitoto chetu kizuri kidogo, lakini kimpika viazi vya nazi. Shika vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hata wamuka.
Leo nitaelezea kuhusu kupika viazi vya nazi. Kwanza utachukua sufuria uioshe, uiweke juu ya jiko. Uchukue viazi, ushambue maganda ya viazi, alafu uzikatekate vipande vidogo vidogo. Uchukue viazi kidogo uziweke kwa sahani, zingine uzitie ndani ya sufuria. Alafu uchukue carrot uzikatekate, uchukue na pilipili boga uzikatekate, uchukue na vitunguu saumu viwili uvibondebonde, uviweke pale juu ya viazi. Alafu utachukua vile viazi ambavyo viko juu ya sahani uvipange pale juu. Alafu utakuna nazi, uchukue maji mepesi ya nazi uyatie ndani ya sufuria. Alafu uiache
Matokote.
ichemke. Alafu uchukue maji mazito ya nazi utie na curry powder utie ndani ya sufuria. Alafu iache ichemke, alafu itakuwa tayari. Wala
Je, viazi vyako vahitaji nazi ngapi?
kama nazi mbili.
Nazi mbili za tosha. Hebu tuondoe tuambie test yake ikoje.
Mtamu.
Mashallah, mtoto wetu mdogo ametueleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Leo nitawafundisha jinsi ya kupika wafe. Mahitaji: mayai 6, sukari robo, unga robo, Prestige robo,
Harufu ya chakula, baking powder.
Maelezo sasa. Matayarisho. Wachanganya vipi?
Matayarisho: unachanganya siagi na sukari kwa dakika 10, kisha
Naongeza mayai,
unaongeza mayai na kuchanganya vizuri.
changanya
Mwisho unatia unga, baking powder na harufu
na kuchanganya
na kuchanganya vizuri. Kisha unachoma kwa
kutumia mashine.
kutumia mashine kwa dakika 5. Kisha unaweza kudecorate kwa kutumia chocolate syrup or jam.
Waambie ndio hichi chakula niwaelezea.
Ndo hichi chakula ndo niwaelezea.
Sasa ete.
Waweza kuonja sasa.
Utaonja wewe kwanza uliopika, kata kidogo uone. Ndio tueleze utamu wake.
Very good. Nasemaje?
Atuambie utamu wake.
Sema tu.
Tamu.
Tamu sana ama kuna na
Kwa hivyo sasa mimi nina ruhusa, nilitoa hili bakuli. Sawa, nina ruhusa eh? Haya, Suadi mwenyewe pigeni takbir shampo sabamina ili. Kuna mwingine hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.
Leo nawafundisha vipi kupika sponge cake.
Namna ya kupika sponge cake, si ndio? Ehe, patia nini?
Wachukua mayai 4, wachukua glasi moja ya sukari, wachukua 2 kikombe ya unga, wachukua moja,
Ehe. Kijiko cha vanila.
wachukua half ya kapu ya milk, wachukua half ya kikombe ya oil,
Ya oil, baking powder.
1 spoon.
Alafu wafanya nini? Unazichanganya zote. Kisha ukisha kuchanganya utafanya nini? Unachoma. Sawa, kwa mashini.
Shukran.
Haya, onda kwanza utuoneshe, utuambie utamu wake. Zahara, utuambie utamu wake ukoje? Ni tamu.
Sema ni tamu.
Ni tamu.
Kwa nguvu ni tamu.
Ni tamu.
Haya, mwaiona Alfauzi hiyo, mtoto mdogo, miaka mingapi sasa?
7.
Miaka 7, akuelezea habari ya kupika keki hiyo, ndio Alfauz. Kesho. Sasa angalia Ustaz Muhammad.
Gawanya vyakula hivi, kila mwanafunzi apewe chakula chake akakae ale, na kulingana na wakati ambao umetusonga, hatuna tena muda kwa hawa ambao kwamba tumewahoji, alhamdulillah twashukuru. Na matokeo ya kumtangaza mshindi wa kwanza na wa pili wa tatu tutatangaza kesho insha Allah taala, majaji watakapokukaa watathmini zile result ambazo zimetolewa kuhusu upishi wa vyakula kuhusu hawa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi hilo la sita. Kesho inshallah tutatangaza matokeo. Hivi sasa wanafunzi hawa watachukua vyakula vyao kwa mikono yao, kila mmoja atafute kipembe akae ale, ahisi chakula kilivyo kitamu kilivyopikwa na mamake, na amuombee dua yeye mzazi wake mwenyewe pamoja na sisi walimu. Sawa?
Na akitaka kumpa mwalimu wake ni hiari yake, chakula hatutaki.
Sisi tutakalo ni dua tu, sisi tutakalo ni dua, ni imani yake mwanafunzi. Basi mtile na mimi fatha tukua hiki kipande cha yai kula na wewe, umeelewa? Ni khiari yake, lakini fardhu haijafaradhiwa kwa mwalimu yoyote isipokuwa ni furaha kwa wao wanafunzi wenyewe. Wa kwanza Yakini, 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 Yakini huyo hapa.
Anza hapo, tukua mpe yakini.
Haya,
Haya, Abdurrahman bwana mkuu,
Abdurrahman, Shaima, Shaima, kila mmoja akae kipembeni kwake.
Mutana
Muthanna Taisir.
yule yule waje.
Haya, Muthanna Taisir akae kipembeni kule. Mariam Omar,
Mariam Omar pamoja na zile bisi pale.
Zaid, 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 keti mahala pako Zaid, kipembeni pale.
Zaid ampe Mansuri hiyo,
Haya, kawa sawa. Keti. Mansur,
na hiyo ni Habib.
Habibu, Habil, Habil. Oh. Mtoto wa Nabii Adam eh? Masud, Umaira. Umaira. Where's Umaira?
Zahra Khalid mpe.
Ratu.
Suad.
Suad. Suad. Haya.
Fatma Muhammad.
Haya, kila mmoja akae mahala pake unataka kutukuliwa.
Maisam Omar.
Maisam. Maisam. Haya. Tafuta kipembe chako ukae. Maisam.
Asia Jamiet.
Asia.
Asia Jamiet.
Huyo. Haya. Ehe. Haya. Rima. Umul Khair.
Siniko hapa.
Umul Khair. Hiyo, huyo hapo. Keti keti. Salma. Haya.
Yusra Amin. Yusra Amin.
Yusra.
Salwa Salam.
Salwa. Salwa. Huyo huyo.
Rima. Badran.
Lukman Fayad.
Salma Ali.
Muhammad Kombo.
Muhammad Ali.
Omar Mjomba.
Very good.
Fatma Yasir. Fatma Yasir. Mahmud Naim.
Asia. Asia. Nenda huko.
Watukue wakila tuonekane.
Ndio.